Yo, of course, mambo vipi? Mambo ni aje mwana Chris Media 24, karibu sana kwenye ukurasa wa kiburudani kutokea Bongo.
I mean it. It got to a point sometimes The young men, they get mad at them, thinking maybe we have something.
So bana, story ambayo tunayo sasa hivi ni kuhusiana na star Bongo Flava kutoka Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ameweka wazi kuwa hajui idadi kamili ya watoto walionao, na yeye anajua watoto wengine alionao sio wake, lakini anawahudumia tu wote bila changamoto yoyote.
No, we don't have something. We got nothing. I mean it. Yeah, it got to a point.
Baada ya kuulizwa kwa nini asihakikishe ili afahamu idadi kamili ya watoto wake, amesema kwamba alifanya DNA nchini Tanzania na majibu yake yalikuwa yana utata kinoma. Diamond pia amedai kuwa yeye siku zote amekuwa ni baba bora kwa watoto wake na wazazi wenza, kiasi ambacho hata wanaume wao wa sasa inafikiria hatua wanashikwa na hasira dhidi yake wakizani kuwa ukaribu uliovuka mipaka. Au bana. So msikilize Diamond Platnumz akiwa akizungumza kuhusiana na hiyo moments ambayo iliweza kuhappen. So of course ukipita kwenye comment hapa utaona wadau wanasema huyu umri unaenda, akili hazikui, wai hajui nini anatakiwa kujibu kwenye media. Mbona umeelewa na mzee Abdul Nanko Nyange anasema kweli kukaa kimya ni dawa. Hamisa amenipa bonge la funzo. Anasema alivyo mbahili afu akubali tu kulea mtoto asiye wake, ache uongo bana. Huyu anasema nyie hamjaelewa, kumbe hapa anazungumzia yule mtoto wa Zari wa pili. Trust me, ipo siku mtakumbuka comments yangu. Cause hawezi kuongea akiongea na Tiffah amoni tena kama wewe Mobeto walishamkana na hamuhudumii ni kati ya hao hao labda kuna vitu hata havifai kuongelea mtandaoni. Imagine baby mama zake wanajisikiaje? Pia kwambia tunamjua hahudumii Dylan, huyo mwingine ni nani? Cause amesema watoto. Yaani huyu kaka ana mambo ya ajabu. Sasa kama hana haja gani ya kuzungumzia watoto wake hivyo wa Tanzania hivi? Unasema huyu anashindwa na dogo pate ni kujibu maswali personal. Kwambia comments za wanawake bana. Sasa mtu asiseme ukweli, yeye ndio muhusika. Inawezekana anajua anachokisema na kumaanisha, hawezi kukurupuka kusema kitu ambacho hana uhakika nacho. Si comments za wabongo zimekuwa ni nyingi kinoma kwenye hii post ya kwake Diamond Platnumz. So maoni yako ni yapi?